Muuza maji maji.
Surprise.
Ah, hii kweli surprise leo. Kwa maana G, samahani. Mimi ndo kwanza nilikuwa nafanya usafi hapa.
Basi hamna shida. Wewe endelea tu, mimi nitakusaidia.
Ah, sikia. Hapana. Wewe ni mgeni wangu. Sasa siwezi kuanza kukupa kazi hapa, itakuwa so poa.
Hamna shida Ochu. Mimi nitakusaidia.
Ah, poa basi.
Nasira Binzuli lo jina lako linambia umepewa na mama yako, mzako napendaga sana cheko lako, wainama konyonge unitazamapo, jicho legelege wanipa mateso, nguo zangu chukua moyo wangu wako, uba langu linaugua mapenzi uje uliponye, hisia zangu ko chache minaomba uzikusanye, uzichukue ningalikuwa mlevi mimi, mbona ningelewalewa, penzi nisingesamini, pesi nyumbani wangu ungeletewa, ningalikuwa
Mbona unaimaliza?
Jamani, kidogo tu.
Ehe. Kwa hiyo baby, saizi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi kwa rafiki yangu na ndo huko ambapo nimehifadhi vitu vyangu. Si unajua safari ni kesho tu.
Kumbe unaondoka kesho baby. Sawa, ila nitakumisi sana mpenzi wangu.
Kweli? Hutonishinda mimi. Maana mimi nitakumisi zaidi ya hilo neno na kumisi.
Aya bwana. Alafu pia sina keshi hapa mkononi. Kwa hivyo nitakutumia pesa kwenye simu.
Sawa. Sasa kama wewe umesema mimi nani nipinge? Ni sawa tu. Lakini si utanipa lifti? Jamani. Mama.
Yaani Haitham ni wa kuondoka na Panchwani bila kuniambia kweli? Sasa huu ni urafiki wa aina gani? Au angeniambia angepungukiwa na nini? I say, tulikubaliana mimi na yeye tutaambiana kila kitu, lakini karibu wewe tena. Kama wewe mpenzi wako nishakwambia paka acha kazi. Haya, kilichokuleta ni nini?
Sijajia hayo. Samahani, tunaweza tukaongea?
Okay, karibu kae. Haya, narudia tena. Nini kimekuleta? Kama huyo mpenzi wako hapa kashaacha kazi.
Naelewa, ila mimi nimekuja kuomba kazi kwa sababu najua toka baba mpenzi aache kazi hapa hakuna mtu aliyoshika nafasi yake.
Unajua sikuelewi eh? Hebu tuende straight to the point. Yaani leo ndo siko kwenye mudi kabisa.
Naitaka kazi ya baba mpenzi.
Unamaanisha ulinzi au?
Ndiyo, kwani unanionaje? Mimi sichekeshi. Kwenye kazi mimi nafanya kazi. Namba yangu yenyewe 45.
Mtafutaji achoki. Mimi kazi yote ukinipa mimi napiga fresh tu.
Sawa, lakini mimi sio msemaji mkuu. Madam amesafiri. Labda uache namba yako. Kama akija nitakupigia simu.
Yaani bora hata nimekuona. Roho yangu kidogo hapa inaweza kasuzika. Uso haya wewe usojua vibaya. Baba una hata pressure wala BP. Unakaa na mtoto wa watu humu ndani kama mzoga. Mmemfungia ndani, sijui mnataka kumfanya msukule mwanangu. Yaani hata sielewi. Kilichonijia hapa, kila siku masikio hayalali njaa. Haya masikio hayalali njaa. Nimesikia A to Z. Mwanangu mimi mmemuozesha. Tena mlivyomshusha thamani binti yangu Kipotabo, mtoto wa kike aliyefuata rangi ya shangazi yake, mmemwozesha mwanangu ndoa ya mwajara. Yaani ndoa hiyo bismillah tu ikipita basi. Baba akiwa na buku imeisha. Sasa sikia nikwambie, nimekuja hapa sina maneno mengi. Sitaki kujikausha koo. Mwanangu kazaliwa na pande hizi. Ana mama na ana baba. Sasa mimi niliyekuja hapa nimebeba mvao wa baba yake.
Kila mtu ana ubabani na umamani, sio mwanao tu peke yake. Alafu umefika hapo utakiwa tuanze kusalimiana kwanza. Wewe umefika unaanza kuongea toka huko te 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 te. Nini jamani?
Yaani unaongea hata utetemeki. Eti ungekuja hapa ungeanza kusalimia salamu unaijua wewe? Salamu unaijua wewe? Ushawahi kunisalimia mimi hata siku moja?
Karibu. Karibu.
Asante.
Bro aliniambia leo utakuja.
Ndio. Aliniambia nije hapa kwa sababu kuna vipengele kidogo anaviweka sawa.
Sawa, unaweza kupumzika hapo, unakuja.
Haya, sawa. Hivi mimi ndo vitu vyangu kabisa. Mtoto mbichi, African beauty. Ni mwendo wa kujilamba vidole tu. Mama.
Anachowaza yeye kutwa mapenzi, kutwa mapenzi. Kufanya kazi hawezi, kufanya kazi hawezi, kufanya kazi hawezi.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe ninajijua nina kijipu uchungu, kikitumbuka na sukari ya kupanda na nina BP ya kushuka. Sasa sitaki maneno mengi. Namtaka huyo binti atoke humu ndani. Namtaka Zoeni, bismillah, nimekuja leo kwa sababu ya mwanangu.
Shangazi.
Bora tulia hapa. Eti shangazi. Wewe unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Unajua kama una babani wewe? Wasi umebezi mamani tu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sitaki kuongea mengi na unanijua. Yaani unajua hapa ni kisukari kikipanda, akili yote inaruka. Ingia ndani, toa hivyo vifurushi vyako, alafu nifate nyuma.
Shangazi, mimi siendi popote.
Unasemaje wewe? Ingia ndani, beba vifurushi vyako, nifate nyuma.
Usimpige mtoto sasa.
Yaani wewe baba unajiongea, unajiamini kabisa, ili chango langu, ili jasho langu. Sijui unanielewa wewe? Ingia ndani.
Mjomba.
No comment, no discussion. Hiyo inaitwa follow me. Yaani nifate nyuma. Lakini kwa nini usingemsubiria Bibi Kauye arudi hapa muyazungumze?
Eti si usubirie Bibi Kauye kama Bibi Kauye, mimi Rahmanino. Hapo natakaje?
Sawa, mimi mtu wa kazi, nimepewa kazi inabidi nifanye kazi. Aya.
Vaa viatu. Utampa ujumbe wangu.
Anajikuta dereva wa semi mwenyewe. Anaondoka anambia, "Oh, utanifuata nyuma." Semi yenyewe double kibini. Oh, na eleni kata ila gari. Yule mama ana matatizo, yule mchawi sana yule. Yule ni mchawi mshirikina yule. Mtu kavaa nguo za Kiislamu lakini ana mambo ya kinanilu ya kiajabu ajabu. Chief Mason yule.
Kufanya kazi hawezi, kufanya kazi hawezi, kufanya kazi hawezi. Anawaza kuchuna miji mama, eti sawa unabana mara na dada wasichana ubawe mishenyeto anachowaza
Kaka Uba, karibu bwana.
Na usipendelee kuniita kaka bwana. Niite Huba tu inatosha. Alafu jumba lote hili unataka kuniambia unakaa mwenyewe? Eh? Hata shemeji hayupo.
Ya, mimi nakaa peke yangu, ila na ndugu zangu hapo mkoani.
Ah.
Hata hivyo nilikuwa naandaa chakula cha jioni. Sijui mwenzangu ungependelea kula nini?
Sasa hapo kwenye chakula hapo, chochote kile ambacho kitapikwa kutokana na mikono yako, basi mimi nitaridhika nacho.
ubawe mishenyento anachowaza mishenyento wala hawazi kazi mishenyento anachowaza mishenyento.
Ah, G, asante sana. Sikutarajia kama chumba changu kingeng'aa kiasi hichi leo.
Usijali, mbona kawaida tu.
Okay. Sasa kwa shughuli tulizofanya leo, bila shaka itakuwa umechoka sana. Acha mimi nikakuchukulia kinywaji. Vipi, nikuletee nini?
Niletee biskuti za chocolate na juisi.
Unapenda eh? Okay. Ngoja basi mimi nenda nikachukua afu nakuja, sawa? Poa basi, ngoja niende nakuja.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji,
Familia, sheria, Spaniso, chewaso, sio mwanetu, mwanetu.
muuza maji, muuza maji maji, muuza.
Mwanangu mwenyewe mlipwa kinamuno kwenda kwao nene na chilambe mene mwenje na ngeje kukaya nene nene nene. Ngoma zenu kali sana, kali sana sana.
Wewe unakihimba hata ukijua, alafu utakuja kutukana wewe. Njiwa nahimba hivyo unavizani wako.
Hiyo kukaya ndo ina maana gani hiyo? Kukaya, si ndio?
Hivyo hivyo navijua wako.
Familia, sheria, familia, familia, sheria haipingwi.
Mimi nawe damdamu, wenyewe tunapendana. La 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 la. Familia.
Kwani bwana Zomo mbona sikuelewi? Tonga ulikitoka kule. Umeanza kutangola pale. Famalia. Famalia ukapita humu, ukakuja huku. Famalia. Nelo sasa hivi unakesimama pano. Haya famalia, familia wako nani wewe? Eh?
Wewe. Walinificha ndoa. Kumbe hadi mimba. Yaani hawa nia yao ilikuwa wakusaulishe kuhusu huku. Yaani wakusaulishe kabisa kuhusu babani. Wakuweke kule kama zindiko mwanangu. Una baba, una shangazi. Sasa nia yao mimi nishaijua. Ndio maana Waswahili anakuambia ukifeli kwa kuanza safari ndio unaufaulu kwa sababu ya kutafuta safari nyingine. Huu mziki waliouingia, kwanza mimi namba yangu tasa haigawanyiki. Pia huu moto wangu mimi hauzimiki. Walete fire, walete maji ya uhai, yani hapa labda walete maji ya betri. Na ukileta tu ukimwaga, sawa sawa umelipua. Ikio kisukari changu kikipanda mimi hakishuki. Yote tisa. Mwanangu, umeiona hii nyumba? Iangalia vizuri. Shangazi yako si haba na mdomo wangu, lakini nimejipanga.
Unajua huu mkeka wetu.
Kwa kama mkeka wenu niondoke.
Unajua baba mdogo kama wewe ni wachache sana ambao wanaweza wakawa na watoto zao wakadomplicate mambo ya umuhimu na mambo ya msingi. Ila sasa baba mdogo, kuna kitu nataka nikwambie. Sijui upo tayari?
Kwani bwana wewe imekuwaje kwani? Eh? Kama unakuja hapa una njaa hapa, hapa huli hapa. Nakwambia mapema. Huli kitu hapa, hulambi.
Tupinge urafiki.
Upinge urafiki na nani? Yaani wako we rafiki yangu nangu ete eh?
Ninachokipata nagawana na wenzangu, masikini zaidi yangu, walofiwa wazazi wao kwa vigonjwa vya ukimwi, hata wengine wazazi wao walosafiri na kuacha bila pesa matumizi, na wagaia vitu vyangu, iwe miogo sambusa zangu, yeah, oh nalia mapenzi mapenzi jamani. Sasa nimepata barua kutoka kwa babangu mdogo wa zamani.
Sasa mwanangu, kwenye hii nyumba jione kama uko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Bismillah, umeingia leo ndo upo hapa, utakuwa hapa, utazeekea hapa, labda upate mume tena. Ninakuozesha na matashtiti. Mimi ninakata sare, maana nishatoa vitu vya watu, nataka nirudishiwe. Mwanangu, mtu yoyote atakaye kutaka kwanza apitie kwangu, alafu ndo aje kwako wewe.
Hivi shangazi, heka heka za bibi unaziweza wewe? Bika huyo ni mkorofi.
Nikwambie kitu, kosa alilifanya kaka yangu mimi. Kwa hiyo kosa la kaka yangu haliwezi kuvunja udugu wetu mimi na wewe. Ule ni ujinga wa kaka yangu tu. Anayekutaka kama anajimudu basi apite kwanza kwangu, alafu ndo aje kwako.
Hizo sambusa za nyama, za choroko au za viazi?
Nyama hii. Ai nyama senje unahona. Ye nyama hii. Ede wani mayai yananukia eh?
Mayai ni asili yake kunukia.
Usingizi unaenda ukalale.
Nyumbani hawajapika kumbe na sijui. Mimi toka ndani nikajua watakuwa wamepika sasa hivi. Kumbe nimesahau ndani hakuna mtu.
Eh.
Sema ba mdogo, hiyo miwani leo imekutoa leo. Yaani kama unaenda pale kwenu pale na Ngulukulu au unaenda Mkwela huko kusini huko, Ah, mdogo. Wewe sio ubunge. Wewe unapitishwa moja kwa moja kwenye uwaziri. Pacha pacha pacha. Alafu unapigwa uwaziri wa TAMISEMI. Kutoka pale unarudi nyuma, unapigwa huko. Unakuwa rais wa naniliu wa sanaa na michezo.
Kaka Uba, nimeongea na Kamisi. Kasema leo hawezi kuja kukufuata. Kwa hiyo atakufuata kesho asubuhi.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.